Ezekiel chapter number 11 verse 3. Soma hiyo Ezekiel chapter number 11 verse 3 na usome Jeremiah 35 verse 1. Kuna madhabahu sikubali watu wajenge. Mungu alimwambia Jeremiah ya kwamba hawa watu ndio wanazuilia watu wajenge. Wanasema ya kwamba sisi ndio tunasemanga wakati wa kujenga, wakati wa kuoa, wakati wa kufanikiwa, na ukifanya hii mambo yote bila kuenda kuona wazee 25 katika village ama kwa kikundi fulani cha wazee kule katika kijiji, ukioa watavunja ndoa yako, ukiolewa watavunja ndoa yako, ukipata kazi ukatae kupeleka ritani ni shinda. Kama utataka kujenga wengine, lazima urudi kwa ukisagi kijijini. Naambia wazee, nimekuja nataka kujenga. Wanakuambia okay, umekuja kujaji? Nimekuja mtemee mate. Umekuja na nini? Dhabihu. Wazee wanakuita usiku kwa madhabahu, unakunywa pombe, wanakubariki na wanakuita hapo, unatoa nguo asati, wanakutemea mate kwa mgongo na kwa kifua tu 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 tu, urotharimwa urokara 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 urona mbeta uraka ni basi. Sasa hakuna vita ukijenga kule Kisagi, umetoa ritani. Hakuna mzee anaweza kujenga kwa hii kijiji bila kutuona sisi ndio wazee wenye kusema wapi hapa. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Lazima tujenge in Jesus name. Wale wamefuatwa na maroho ya kijijini, lazima tuivunje roho ya kijijini katika jina la Yesu. Lakini ujue ni madhabahu. Kwa hivyo ukitaka kujenga hapa tauni ya Mitungu, Sister Purity, Bwana Yesu asifiwe. Haka kwa plot unataka kununua hapa katika city ya Mitungu, kama unataka kujenga, lazima tuvunje madhabahu ya kule Ukambani kwanza, ili sikufuate katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani mnaniangalia. Last year 2021 tumeombea madamu hapa na akaniambia sasa nafikiria vile nitapata kaploti pastor, mimi nimezeeka, watoto wangu ni wakubwa, sasa naona njia tu ya kupata kaploti. Nikamuuliza kama umeenda mbele za Bwana ukasema hivi unataka ploti huku, maana unaweza nunua huku na uitwe kule. Sasa akaniambia tushughulikie hiyo. Akakuja siku moja nikamfundisha madhabahu ya kijijini vile inafuata mtu, hata ukioa kule huko tauni wanajuanga wataanza kukuharibu. Ndiye sasa ile wiki mume wake aliyekuwa mume wake wa zamani waliachana zamani, ndiye sasa alitafuta namba yake na ni mama alimpigia simu, mama wa kijana huyo mwanamume alikuwa amemuoa, akamuuliza mnaendelea vizuri? Na fulani anataka kuongea na wewe na ako na jambo very serious. Sasa akakuja akaniambia, pastor, ni kama sielewi. Nikamuuliza uelewi aje? Yaani yule bwana watoto wangu ndiye anataka kuongea nami, lakini nani anatumika? Ni mama. Bwana asifiwe sana. Aliambiwa sasa tunataka upate shamba huku, tutaki ununue shamba huku, nataka kununua. Kwanza shughuli hiyo mambo unafanya huku achana nayo kwanza, tunakuita nyumbani, muongee na baba watoto wako akuachilie. Sasa ndiye alikaniambia pasa, ile maneno ulikuwa unaniambia sasa ndio hii. Nikamwambia fanya hivi, kama mrefu waambie wakuje muongelee hapa, alafu sasa utarudi nyumbani baadaye. Ndio watu wao walikuja hapa. Bwana asifiwe sana. Hata hiyo siku aliniomba hatakuwa kwa ibada, lakini huyo mume akasema naye alipofanyia huyo forgery akawaambia wazazi, nyinyi na watu wa kijiji endeni, mimi mwambieni namuita huku nyumbani. Sasa ile ni madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ni madhabahu. Kwa nini huku inaongea wakati pesa ya kupata kaploti iko madhabahu inazungumza kwa wakati. Inaitwa village altar. Tuende mbele. Kuna madhabahu inaitwa madhabahu hii inaitwa town altar. Madhabahu ya kitown ni ile ambayo utakuta ukiingia tauni fulani ndio wako na matatizo fulani katika hiyo town. Kuna town ukienda unaibiwa. Bwana asifiwe. Lakini mtu ambaye hana madhabahu haibiwi. Wewe uko na madhabahu ina communicate na ile madhabahu ya kishetani ya kule kijijini ya kwenu, madhabahu ile inakufuata itapigia watu wale wako Nairobi, Firimbi, waizi wako, ita communicate, wewe ndio tu unaibiwa. Shetani ashindwe. Mambo ya kazi Ukiingia town kuna watu wataweka kazi na sifaulu, wengine wanasema ni kama Bwana anipendi, ni kama Bwana, ni kama nilirogwa, mimi siwekangi kazi iendelee. Inaitwa madhabahu. Kwa nini wengine wanaweka kazi na zinaendelea? Mwingine alikuja hapa akaniambia vile kazi imempatia stress. Mimi nikamuuliza, ni wewe unapaswa kupea kazi stress ama ni stress ama ni kazi ama ni kazi itakupea stress? Nani anapaswa kupea mwingine stress? Ni wewe upee kazi stress, si kazi kupea stress. Kwa hivyo ukiona ukifika kwa town unaweka kazi, unapigwa, unakuisha, unakuwa chini kabisa. Hata mwingine last 2022 tumeonana naye ameweka kazi, lakini alikuwa ameambiwa na mtu fulani, wewe hautawahi weka kazi, na ukiweka kazi itakwisha na utaendelea na nini na nini mpaka uishi hapa kwangu. Sasa akamwambia nitaishi aje hapa? Akamwambia utaishi aje? Akamuuliza na itakuwa aje? Ai, akamwambia sasa ukiweka kazi hapa naona utakwisha. Sasa yule madamu aliweka kazi, alikwisha. Na alikwisha dakika ya mwisho. Aliniita mara mbili akiniambia nataka kukufa. Nikamwambia chairman, twende twende chairman, twende, kuna mtu anataka kukufa. Tukaenda nikamuuliza kwa nini madamu nataka kukufa? Nieleza shida zile yako nazo mingi, kutokulipa nyumba nini, madeni, pesa imeisha, kila kitu. Na nikamuuliza kuna mtu amewahi kukuambia usiweke kazi kwa hii town? Akaniambia ndio, ndio, ndio. Aliniambia niishi hapa kwake nisiwahi weka kazi. Nikamuuliza na kwa nini uliweka bila kuenda kwa watu wa Bwana wakuombee uweke? Ah, apostle, sasa umekuja juzi huko na hii maneno mimi sikuwa najua. Sasa wewe, nikamwambia sasa shika hii 200, nunua nyama, pika chapati ama ununue pale ukule, sukari iko chini, sukari irudi na utasikia kukufa. Sasa hakusikia kukufa. Na baadaye sasa nimuita kanisani, nikamfundisha siku 3, nikimsomea Bible, tukaenda polepole, akaona kweli ni madhabahu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, madhabahu yako ilikuwa inasema watu wapaswi kuolewa zaidi ya tauni yao. Na ako wapi? Mitungu. Na natamani kuolewa wapi? Madhabahu ikasimama. Tulikuambia. Bwana asifiwe sana. Haya, sasa nikamfundisha na nikauliza sister yake kama ameona hiyo reality, hiyo maneno ya hiyo madhabahu vile imesumbua sister yake. Akaniambia nimesikia pastor. Nikamwambia sasa nataka mshikane pamoja na wewe ujiandae vitu zako, sacrifice zako, mkuje kwa madhabahu. Ili kama unataka kuolewa city ya Mitunguu, maana nimeona amefika time ya kwamba unaweza olewa, maana aliniambia nataka kuolewa, maana sasa yeye anaona kama kwamba ataendelea. Nikamwambia ni vizuri, hiyo haina shida. Ukitaka kuolewa, sasa hiyo ni imani yako, hiyo ni time yako. Mungu akubariki sana. Lakini madhabahu nayo inasema aje? Akaniambia sasa tutafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ashindwe. Tulichelewa bila kukuja na kuvunja ile madhabahu kwa sababu hakutilia maanani. Shetani ashindwe. Haya, sasa leo madamu wako wapi? Kule nyumbani. Nini madhabahu? Hamupaswi kuolewa mali tauni zingine, mtaolewa katika tauni ya. Naona vile mko na uoga. Kama unataka kuolewa sasa katika tauni nyingine, ongea na Mungu vizuri na useme by fire by force nitaolewa na nitakaa. By fire by force nitaoa na nitakaa. By fire by force kwetu nyumbani nitajenga, nikisikia kuenda nyumbani naenda na nalala na naamka bila matatizo. Sipokee hiyo neema in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Naona vile mmechoka. Sasa nataka kumalizia hivi. Niseme hivi. Deuteronomy chapter number 23 verse 3. Inasema aje? Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3. Nasema mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa na vijijini. Sasa nataka tuone ni gani imeanzia. Ni kubarikiwa kwa kijiji ama vijijini mkienda, ama ni kubarikiwa mjini? Gani kwa kwanza? Kubarikiwa mjini.
Kubarikiwa mjini, si ndio? Maana yake Mungu alinena hii neno na Musa ni kwa kuwa unaweza kataa kubarikiwa kwa kijiji kama Ibrahim, lakini ukienda town fulani ama mji fulani ubariki. So akasema ni vizuri mtabarikiwa. Hiyo anakuhakikishia 100% utabarikiwa mjini. Kwa hivyo kila town unaingia unapaswa ubarikiwe, na ndio mimi najua ya kwamba lazima nitabarikiwa katika town hii katika jina la Yesu. Wangapi wako na hiyo imani pamoja na mimi? Tutabarikiwa hapa town hii katika jina la Yesu. Sema shetani apende ama apende. Usimwambie apende ama akatae. Sema akipenda ama akipenda.